Viongozi wa asasi za kiraia barani Afrika wamekutana jijini Nairobi katika kilele cha jukwaa la ubunifu wa kijamii, lengo kuu likiwa kujadili kuzorota kwa demokrasia, utawala bora na uwajibikaji barani Afrika.
Kongamano hili la ubunifu wa kijamii linalenga kutafuta suluhu ya pamoja dhidi ya changamoto za kiusalama, haki za kibinadamu na mageuzi ya kitaasisi yanayozikabili nchi mbalimbali za Afrika. Vile vile, wajumbe wanatayarisha waraka maalum utakaowasilishwa kwa Rais William Ruto na Emmanuel Macron wa Ufaransa, utakaoonyesha njia ya kufuatwa katika kutatua matatizo ya utawala na kuweka mikakati ya ufuatiliaji wa maendeleo.
We are looking into ways in which our continent, Africa, can remain autonomous and use, for instance, its natural resources, use technology for the service of its people, and do it in an inclusive manner.
Aidha, katibu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei amehimiza kuimarishwa kwa misingi ya kikatiba ili kulinda demokrasia na kuheshimu sheria.
We are encouraging each other within the African continent to look for the best models for being able to advance good governance.
Viongozi pia wameshauriwa kuwajibikia maslahi ya umma hususan vijana na kuipa teknolojia kipaumbele ili kuboresha mifumo ya haki na afya.
Need to know the people's ideas, and those ideas, when a person is elected, should transform into implemented projects that transform the lives of Africans.
Athman Said Mwamlisho, TV47, Nairobi.